Katika boma lake JP Lorema, kijiji cha Tila, kaunti ya Pokot Magharibi, Lorema anasema akiwa na miaka 25 punde tu baada ya kukamilisha kidato cha pili, alikuwa mmoja wa Wakenya kuwa mbunge mwaka 1963. Hii ni baada ya juhudi zao za kulikomboa taifa hili kutoka kwa minyororo ya wabeberu kuzaa matunda.
Tulipofanya language test basi nikapita. Alafu ilikuwa hakuna mwingine, ilikuwa tuko watu tatu, tukapita, alafu tukafanya uchaguzi baadaye.
Anasema juhudi zao za awali kama waanzilishi wa taifa hili kuweka msingi thabiti katika miradi ya maendeleo na utangamano zinaonekana kwenda mvenge, huku ukabila na ufisadi ukitamalaki katika maeneo mengi humu nchini.
Umoja hiyo ilikuwa kama mwananchi anakuja bunge na mjumbe yake hapana iko hapa, ni sharti ninyi wanabunge wengine mulishe yeye mpaka mjumbe yake aje.
Wakiwa na mshahara wa shilingi 800 wakati huo ikilinganishwa na zaidi ya asilimia 1000 ya wabunge wa sasa, hawakuwa na tamaa ya kujiongezea mshahara au unyakuzi wa mali ya umma kwa kutumia nyadhifa zao bungeni, malengo yao yakiwa kupambana na ujinga, umaskini na magonjwa.
Tunapewa shilingi 1 kila maili, na Nairobi kutoka West Pokot mpaka Nairobi ni maili 265. So nilikuwa napata shilingi 530. Wakati huo ulikuwa kuna ufisadi, ilikuwa kuna ufisadi kabisa, ilikuwa iko na umoja kubwa sana, ilikuwa watu hawabaguani.
Japo walihangaika sana kulikomboa taifa hili, shujaa Jacob Kerio Lorema anasononeka kuwa ukabila na ufisadi umeiweka Kenya katika hali ya ukoloni mamboleo, huku wengi wakikosa kufurahia matunda ya jasho na damu iliyomwagika wakipigania uhuru. Shujaa huyu anapendekeza mabadiliko ya katiba ili kuziba mianya ambaye inawasababishia Wakenya mahangaiko. Mzee JP Lorema anasema kwamba ufisadi ni mojawapo ya kikwazo ambaye imerudisha nyuma maendeleo katika taifa hili ikilinganishwa na wakati wao. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Pokot Magharibi.